Darling, yule anayetaka kukuacha na kila siku kusema muachane, huwa ana nguvu sana za kutamka hivyo, kwa sababu hajui mkishaachana unaenda kukutana na nani. Sasa hivi unamwona ana nguvu sana, anasema muachane, lakini amini usiamini, ikitokea Mwenyezi Mungu akakufungulia milango kipindi unaachana naye ukakutana na mtu ambaye yuko bora kuliko yeye, pale ndipo atakapoanza kupanic, pale ndipo atakapoanza kuleta vita, pale ndipo atakapoanza kuona umuhimu wako na thamani yako. Mzungu anakuambia you don't know what you've got till it's gone. So ukiona amekuacha alafu uka move on na mtu mwingine alafu ukaona amerudi kwako, naomba ujue kwamba kuna kitu kinamuumiza kwa wewe ku move on, au kule alikokwenda kumemzingua. Yani alifikiria akikuacha maisha yake yatakuwa ni mazuri sana, lakini maisha yake hayajakuwa vile ambavyo alitegemea yawe. Kwa hiyo anaona ni bora arudi kwako ili aweze kukuchanganya zaidi, ili mchanganyikiwe wote. Maisha ndivyo hivyo yalivyo. Kwa hiyo yule ambaye ana force na kusema let's leave each other, let's leave each other, wewe mwachie Mungu, alafu wala usipambanie sana mapenzi, mwache aende. Kuna mlango mbele yako ambao ni mzuri sana kwako, na trust me, akirudi akasema mrudiane, usithubutu kufanya hivyo, kwa sababu kama alikuwa na nguvu za kukwambia tuachane, hizi nguvu za kujirudia na kusema I want you back zimetoka wapi? Jua anataka kukuangamiza zaidi. So be careful. I love you. Love yourself so much and love God with everything that you have. Thamani yako iko katika Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anayejua ni nani utakutana naye kesho. I love you.